Kutoka wilayani Nzega huko mkoani Tabora, kuna taarifa zinazomhusu kijana mmoja kuweza kushikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kumuua baba yake mzazi kwa shoka, akimtuhumu kuwa ni mshirikina. Habari zaidi zinasema jeshi la polisi wilayani Nzega huko mkoani Tabora linamshikilia Michael Jacob mwenye umri wa miaka 25 kwa tuhuma za kumuua bwana Jacob Mbela mwenye umri wa miaka 88 ambaye ni baba yake mzazi kwa kumkatakata na shoka kichwani, shingoni pamoja na mikono yote miwili. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Bwana Richard Ambao amethibitisha kutokea kwa tukio hilo mnamo Februari 28 mwaka 2022 katika kijiji cha Upungu wilaya ya Nzega majira ya saa 1 usiku, chanzo kikiwa ni Michael kumtuhumu baba yake kuwa ni mshirikina. Mtuhumiwa Michael ambaye ni mtoto wa marehemu anayesumbuliwa na ugonjwa wa kifafa alidai kumuua baba yake mzazi kutokana na ugonjwa huo alioamini kuwa aliupata baada ya kurogwa na baba yake huyo mzazi. Kamanda Richard Ambao amesema kuwa mtuhumiwa huyo alitoweka nyumbani na kwenda kujificha baada ya kufanya mauaji hayo ya kinyama, lakini baada ya msako mkali uliofanywa na polisi walifanikiwa kumkamata katika kijiji kilichopo jirani. Ili kuendelea kupata habari mbalimbali kutoka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Facebook na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Ni mimi mwanahabari wako naitwa Festo John Mchodo.